Katika habari zingine ni kwamba chama cha wabunge wanawake cha Kenya KEWOPA kimeahidi kuendeleza ushirikiano na wanawake kote nchini kwa ajili ya kuimarisha uongozi wa wanawake sio tu kaskazini mashariki bali tu pia nchini kwa jumla, huku wakidai kuwa uongozi wa wanawake eneo la kaskazini mashariki bado upo chini. Aidha, wametoa sababu za kidini na kitamaduni kuwa vikwazo vinavyowazuia kuinua uongozi.
Chama cha wabunge wanawake wa Kenya KEWOPA kimeahidi kushikamana kwa ajili ya ukuaji wa wanawake nchini katika nyadhifa ya uongozi vitengo mbalimbali.
Ni nini wanafanya?
Ingawaje uchunguzi imebainisha kuwa idadi ya wanawake uongozini ni finyu, haswa maeneo ya mashariki ya kaskazini, chama cha KEWOPA kimetaja baadhi ya vizingiti kuwa maswala ya kidini na tamaduni.
Issues that were raised by the women of Garissa County were cultural and also religious. They say that sometimes the perception of the Garissa woman is that she should stay at home, she should be more quiet, she should be seen more as opposed to being heard more.
Anne Waruguru, mwanasheria na mshauri wa mafunzo wa KEWOPA, akizungumza Garissa kwenye warsha ya KEWOPA, alisema licha ya kuwa takwimu zinatia wasiwasi kwa uongozi wa wanawake, hali inabadilika, akisema kuwa mikutano na mazungumzo wanayofanya na vijana pamoja na wanawake yameanza kuzaa matunda.
We also had some very convincing arguments from the same women who said that times have changed. The Garissa woman is now working. She is going out to also fend for herself. She is also looking out for the best interest of her child. The Garissa woman also wants to build her family at the same time as building herself. And so we are hopeful that the voices we heard today from the Garissa woman, we are going to get very powerful Garissa women leaders.
Kwa upande wake, Katra Omar alijutia mtazamo wa kitamaduni ambao umeenea kwa muda mrefu katika eneo la Garissa, huku akipigania wanawake wapewe nafasi sawia.
We always say that women are leaders, they were born leaders, and if they continue KEWOPA to come to Garissa and ask our challenges and other things, and they give us all those confidence, I believe we'll be on another level.
Elvis Wambura kutoka afisi ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Garissa alisifia mjadala huo wa kuimarisha wanawake, huku akieleza kuwa mazungumzo hayo yanawasaidia vijana na wanawake kukua.
Wamekuwa na mkutano mzuri sana ambao umezua mambo mengi ambayo yamezungumziwa na vijana na akina mama ambao wamekuwa kwa mkutano huu, mambo ya uongozi na jinsi wanaweza jitokeza na kuwania hata nafasi za uongozi katika miaka hii ambayo inakuja hapa mbeleni.
Katika mkutano huo walijadili jinsi wanawake wanaweza kujishauri wenyewe, kuvuka mipaka na kushauriana na watu kutoka kaunti mbalimbali kwa nia ya kubadilishana mawazo kwa manufaa ya ukuaji. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.